الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumaliza kisa cha Ashabul Kahf ambacho ni kisa muhimu katika tarikhi ya imani na ya tauhid dhidi ya kufri na shirki katika maisha ya mwanadamu kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kikundi kichache kiloweza kujitolea kwa hali ya juu na kikawata athari ambazo zilostahiki kusajiliwa na Qur'ani. Baada ya kumalizika kuelezwa kisa kama hiki na kabla Qur'ani haijaingia kueleza kisa kingine, kama nilivyowaambia Suratul Kahf ina ziswa zingi ndani. Kuna kisa ambacho kitafuatia cha Rajulain, wale watu wawili ambao Mwenyezi Mungu aliwapigia mfano kama itakavyokuja katika aya ya 32, wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a. Kabla hatuyasikilia katika kukieleza kisa hiki, kuna aya kama 3-4 zimekuya kama kutia ta'liq. Kwanza katika kile kisa alichoelezwa Bwana Mtume, kisha pia kutukumbusha kwamba tusitoke kwenye siyaq ya sura, sababu tabia ya ziswa, mwanadamu akitolewa kiswa hususan kikiwa kirefu, huenda kikamtukua na kikampeka kwenye ladha, sababu yoyote sasa uketi ukimtolea kiswa huvutiwa na kiswa. Kinapoelezwa na Qur'ani hakielezwi kwa malengo ya kiswa, si kama story ya sinema kwamba uangalie mwanzo mpaka mwisho utaladhadh. Kiswa chatolewa kwa sababu ya mazingatio. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Na kisa kinapopatikwa mahali huwa hakiko mbali na ile fikra. Sasa sisi tuko katika Suratul Kahf, na lau tutajikumbusha haraka haraka nini kilikuwa kikizungumzwa kabla ya kuelezwa kisa cha Ashabul Kahf, nini fikra ya kimsingi ilikuwa ikizungumzwa. Tukirudi mwanzo wa Suratul Kahf, twaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza mapambano kati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Makureish, kati ya Qur'ani na fikra za kijahili. Sababu ikianza Suratul Kahf imeanza na kutuelezea masala ya Qur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja Qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum, mpaka mwisho. Kwa hivyo yalikuwa yazungumzwa hapa ni masala ya upinzani wa utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu alichokuja nacho ambacho Mwenyezi Mungu amekipa sifa tulizozieleza. Kisha Mwenyezi Mungu katika mapambano haya akaja akaleta kisa cha nani? Cha Ashabul Kahf. Kama maliwazo, upumbazi kwa Bwana Mtume kwamba changamoto kwako zimekuwa kali, mpaka akaambiwa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi. Yani ni kuonesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa uko katika hali ya ihbat, hali ya kuvundika moyo, hali ya huzni, kwa nini hawa hawataki kuniamini? Kwa hivyo akawa ni lazima apatiwe moyo, kama wanavyotuambia leo raf'ul ma'nawiyat, kumpa kwa lugha za kiao, kumpa morali kwamba si wewe peke yako, kuna na hawa pia walipambana na wakakataliwa. Kikundi cha watu 7 kilichosimama kujaribu kuweta haki tauhidi, na wakakataliwa na wakafukuzwa kwenye mui na wakagura na wakatoka wakaenda wakaishi kwenye pango. Kwa hivyo wewe mui wa Maka ikiwa utakukataa, watu wa Maka ikiwa watakupinga, watakataa fikra zako, si mageni katika historia ya mapambano kati ya haki na nini na batil. Kwa hivyo zitu kama hizi kwa upande wa Mtume zilikuwa ni kumliwaza na kumjenga kinafsi, kumpa moyo ili aendelee. Vile vile ni masomo kwa wale wapinzani kwamba mahma tala zaman, namna ya wakati utakaokuwa mrefu, namna ya shida zitakavyokukazana, fala budda lilhaqi an yantasir, lazima kuna siku haki itafanya nini? Itashinda, na atakayekubaki ni ule mwenye haki hata kama amekufa. Na haya ndio unayaona katika kisa cha nani? Cha Ashabul Kahf. Wao ndio walobaki mpaka wakaja wakanena lanattakhidhanna alaihim masjida, japokuwa baada ya miaka 300. Haki kushinda si lazima ishinde siku hiyo hiyo. Haki yaweza kushinda na wenye haki washakufa, lakini wakaja wakajitokeza na wakamfahamisha ule mfalme dhalimu kwamba sisi ndio tumebaki kwenye unumui, wewe umesahaulika. Fikra za tauhidi tulizokuwa tukizipigania ndio zimenawiri, fikra zako wewe mfalume ndio zimefanya nini? Zimekufa. Kwa hivyo kisa cha Ashabul Kahf kimekuya katika msuko wa maneno alikuwa yakizungumziwa mapambano kati ya Bwana Mtume na nani? Na mushirikin, kikaja kama mafundisho. Kwa hivyo twarudi pale tulipotoka sasa, baada ya kumalizika kisa, kisha tutatoa kisa kingine, lakini kila kisa kitakachokufuatia chajenga fikra hii nilioisherehe kwa urefu, ambayo yazungumzwa na mwanzo wa Suratul Al-Kahf. Mwenyezi Mungu baada ya kukimaliza kisa amkhutubu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akimwambia watlu, soma, yani endelea kufanya dawa yako. Si maana nitakashika mswahafu aketi nyumbani asome, yani endelea kutangaza Qur'ani, endelea kutangaza fikra zako, na wasikuvunde moyo hawa, na usijitie dhiki, usijiangamize nafsi yako. Watlu ma uhiya ilaika au ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, endelea na fikra zako. Kitu kimoja tu tutakupa ahadi kwamba la mubaddila likalimati, fikra hizi, ilmu hii tunaokupa kupitia wahi, misingi ya tauhidi, Misingi ya sharia hakuna ambaye ana uwezo wa kuyabadili. Watakupinga, watakupiga majiwe, watakutoa kwenye mui, waweza ukagura, lakini fikra ya wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna atakayekuweza kuibadili. Ingawa zitabu zilizopita zilifanya nini? Zilibadiliwa, zilikosolewa. Taurati ilipotolewa, Injili ilipotolewa, lakini wahi huu tunaokupa wewe, wahi huu tunaokuamrisha usome na uendelee kuutangaza, hakuna atakayekuweza kuubadili. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Hakuna atakayekuweza kuibadili hii Qur'ani, na hakuna mategemeo utakayokuyapata isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wote hawezi kusaidia kitu. Tukua mafundisho kwa Ashabul Kahf wakati muyu ulipowaiza, wakati walipokataliwa na kila mtu, ni nani aliyowapokea? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao aliwaandalia malazi mazuri, makao mazuri, mawa, malja. Wakaenda wakaingia kwenye pango, wakalindwa kwa miujiza kwa kipindi kikubwa. Ni nani alowanusuru? Ni nani alowalinda? Kwa hivyo baada ya kisa hiki waona ni mahala gani waweza kupata usaidizi pasipokuwa pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'ani yamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kumliwaza, si kwamba Bwana Mtume hana imani hiyo, ajua kwamba mategemezi yake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kumjenga na kumwezea kwa ndia ya kumpa imani kubwa zaidi. Kwa hivyo amwambia walan tajida min dunihi multahada, wala hutopata kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mategemezi, malja. Multahad ni neno limetokamana na lahad. Sisi kwa Kiswahili tunanena ufuko, ule ufukuliwa kaburini. Baada ya kufukua kaburi hufukuliwa na nini? Na ufuko. Leo nenao alilmu min almahdi ila lahad, ndio neno la multahada. Lakini neno hili limekwenda likatumika kwa maana ya mahali anapopategemea. So pale ndipo pa mwisho pa mwanadamu kwenye ufuko, ndipo mategemezi yake ya mwisho. Mtu akishakufa malja yake ni nini? Ni ufuko. Kwa hivyo maana ya multahada hapa imependelewa mategemezi ya mwisho, mahala ambapo unapakimbilia pa mwisho ni kwa nani? Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii iko wazi kimaana, nadhani kama yataka maelezo zaidi ya hapa, lakini kuna tatizo kati ya mufassirin la kifani tu, tatizo dogo, kwamba aya hii ndio yamaliza kisa cha Ashabul Kahf au kisa cha Ashabul Kahf kilikwisha kwenye lile neno la Mwenyezi Mungu, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Ikaendelea mpaka qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Al-Allamatu Tabatabai katika Tafsirul Mizan anena katika hii aya ya 26 kimekwisha kisa cha Ashabul Kahf, kuanzia watlu ma uhiya ilaika ni ta'liq na aya zitakazokufuatia nyingine. Hizi sasa ni zaturudisha kule tulipotoka. Kwa hivyo amri ya kumwambia Bwana Mtume watlu ma uhiya ilaika, yani yarudi kwenye alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, yani endelea wewe Mtume kutangaza Uislamu wako, kutangaza Qur'ani na usiwajali hawa, yani la taltafit ilayhi, wakupinge wasikupinge. Hii ni fikra ya al-Allama At-Tabatabai.
Sheikh Nasir Makarim Shirazi anena la watlu ma uhiya ilaika ndiyo aya ya mwisho ya kisa cha Ashabul Kahf, si taaliq. Taaliqi ya anda kwenye wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Kwa maana hii tukitukua rai ya Sheikh Makarim Shirazi itakuwa watlu ma uhiya ilaika, yani endelea kueleza kisa cha Ashabul Kahfi kwa namna ulivyopatiwa wahi. Angalia tafsiri zinavyotofautiana. Sio endelea kutangaza nini Qur'ani yako kwa mushrikin, la, hii ni taakidi ya kwamba ustukue maarifa kuhusu Ashabul Kahfi ila kutoka kwenye nini? Kwenye wahi. Yani watlu, eleza kuhusu kisa cha Ashabil Kahf kupitia ma uhiya ilaika, yale tulokufundisha sisi, na ni haya min kitabi rabbika. Kama nilivyowaambia nyuma, masdari ya kisa cha Ashabul Kahf ni nini? Ni Qur'ani na ni wahi. La mubaddila likalimatihi, na kisa hiki tunachokieleza sisi hakuna ambaye ataweza kukipotoa. Kisa hiki namna tulivyokieleza sisi, kama kuna mtu ataka kuthibitisha sivyo, kama walivyokuchallenge wao wakakwambia tuelezee kisa, atoke anene sivyo hivi tulivyokieleza. Na wewe huwezi kupata mategemezi bora ya kisa kama hiki isipokuwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia vile tafsiri zinavyobadilika. Tukinena watlu yaendeleza kumaliza kisa, itakuwa mambo yote hapa tunayoyazungumza kwenye watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika yahusu kisa cha Ashabul Kahf. Tukinena kisa kimekwisha, kama rai ya Tabatabai, ni kwamba hii aya yarudi yale mazungumzo ya nyuma, mapambano kati ya mtumi na nani na mushrikin, kwamba endelea kutangaza dawa yako, sio endelea kukieleza kisa cha nani, cha Ashabul Kahf. Hii ni mawazo. Vipi sasa utaiangalia hii aya? Ni kukamilisha kisa au ni taaliki ya kisa baada ya kumalizika? Hapa ndipo kidogo kuna matatizo kati ya mufassirin. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila likalimatihi, soma yale uliopoa wahi kutoka kwenye kitabu cha Mola wako, yani Qur'an. La mubaddila likalimatihi, hakuna anaoweza kubadili maneno ya Qur'ani au ya Mwenyezi Mungu. Walan tajida min dunihi multahada, wala hupati mategemezi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, subirishe nafsi yako wewe mtume, kwa sababu haya mambo yataka subra, wewe pamoja na wale ambao kwamba wamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, na kuomba kwao wana ikhlas, kila wanalolifanya walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qurbatan ila Allah Ta'ala. Wala ta'du aynaka, wala usiyazinde mato yako kuwawatahawa kuwaangalia wengine. Ndio maana kuzinda mato, yani ni kwamba wewe ulikuwa wakiangalia kitu ukaondosha mato yako ukaenda ukakiangalia kingine. Hii ni kinaya ya kumwambia mtume usiwate kuwashughulikia hawa ukaenda ukawashughulikia wengine. Yani yasikutie dhiki kutaka kumfanya sana Abu Jahli awe Muislamu, yasikutie dhiki kutaka sana Abu Lahabi awe Muislamu, mpaka ukawa wewe bakhi'un nafsaka ala atharihim, ukasahau kwamba hapa kuna Bilal, kuna Salman ambao kwamba yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, hawa ndio wakushughulikiwa. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya, kwenda katika pambo la kilimwengu. Wala tuti' man aghfalna qalbahu, Wala usimtii ule ambaye kwamba moyo wake umeghafilika an dhikrina, na utayo wetu, wattabaa hawahu, na akafuata hawa yake, wakana amruhu furuta, mpaka yakawa mambo yake ni ya kutusa mipaka, yani akawa na ifrat. Huyo usimfuate. Aya hii na itakazokufuatia mufassirina wanena zina sababu ya kuteremka hizi aya. Sababu yake ya kuteremka, kuna mabwana wa Kiquraish kama anavyoeleza Al-Imamu Suyuti kwenye Ad-Durrul Manthur na wengineo, yani Umayya bin Khalaf na fulani na fulani, yani mabanyenye wale wa Kiquraish. Hawa walikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakimwambia, sisi hatujakataa hii dawa yako, twaikubali na twataka kuja kufanya hiwar na wewe, kusikiza fikra zako na tujadiliane, lakini kuna mania, kuna pingamizi fulani, lau utaiondosha nafikiri tutaweza kufungua mlango wa mawasiliano. Pingamizi yenyewe ni hawa watu ambao saa zote wamekuzunguka hawa, kiasi ukitaka kuzungumza na wewe lazima wao waweko karibu, ambao hunuka, maskini. Sisi hatuwezi kuketi kuweko watu kama hawa, kina Bilali, kina Ammar, ni kama kujivunda hadhi zetu. Toke mabwana wa Kikuraish wenda kuzungumza na Mtume, wakisikilia wamuona ubavuni huku ni Bilali, ubavuni huku ni kina Ammar, ni wale ambao tuko tukiwaangalia jana ni watu duni, watu maskini, majoho wamezovaa wenyewe. Mwenye Durrul Manthur nena walikuwa wakivaa nguo za sufi zimeraruka raruka zote ziraka. Sasa ni kujivunda hadhi yetu. Kwa nini huwaondoshi hawa? Tutaketi na wewe tuzungumze. Hii ni rai walikwenda nayo. Nikitaka niwanukulie nafsi yenyewe yasema sababu ya kuteremka aya hizi, anna majmu'atan min ashrafi Quraish, kundi la watukufu wa Kiquraish, jau ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, walikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, waqalu ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau jalasta fi sadri almajlis, lau uliketi wewe katika safu ya mbee, wanahaita anna haulai wa arwahi sinanihim wa jibabihim, na ukatutengea sisi hawa na harufu zinazotoka kwenye nguo zao za sufi. Anamwambia la, nendani, ondokani sasa yao. Wamekuja mabwana wa Kiquraish, jalasna nahnu ilaika wa akhadhna anka, tutaketi sisi na wewe na tutatukua yale utakayo kutwambia. Ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii aya kuwajibu, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Kweli hawa ni mafukara, lakini hawa ndio ambao kwamba wako katika hati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wale ambao kwamba saa zote, simwandia Waswahili, ulimi wao uko tambaa, yani saa zote wako katika dhikrullah, yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Hawa ndio watu wewe wataka ukae nao, watu ambao kwamba wana kuthratu dhikri lillah, watu ambao kwamba yuriduna wajha, wana ikhlas. Sifa mbili hizi, dhikrullah na al-ikhlas katika ile dhikri yao na katika kushikamana kwao na Mwenyezi Mungu.
Ama hawa ambao wataka wewe uwaondoshe kina Abu Dharr, uwaondoshe kina Salman, uwaondoshe kina Bilal, uwapokee wao, hawa ni hawa. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata, watu wa majoho ya kung'ara, watu wa madhhar, madhhar ya nde. Ukiangalia wao ni wazuri wazuri, lakini hawa wangawa wazuri, wanganuka uzuri, wana ila ambazo mbingu hazikubali ila kama hizi. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, hawa la yadhkuruna Allah. Vipi wewe utawawata watu yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wende ukatukue watu ambao kwamba aghfalna qalbahu an dhikrina, nasullah, kama inavyotuambia Qur'ani, fa ansahum anfusahum, watu wamemsahau Mungu, wamekolewa na raha za dunia, wao wako kwenye zina, waangalia urembo tu, au hawakufai. Kisha wattabaa hawa, ni watu wapekeshwa na hawa zao. Leo waona maslaha nkuketi na wewe, wataketi na wewe. Leo wakiona maslaha si yako wewe, watakutupa. Wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta, na mambo yao siku zote ni ya israf, ni ya kutupa mipaka. Kwa hivyo usiwe na hamu. Na hii utaiona ni aya yafungamana sana na ile iliyoambia fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Chana nao hao, wala qima cha ubinadamu si madhhar, sio madhhar kwa mizani za mbingu. Mizani za kibinadamu tuathiriwa na madhhari ya mtu, na nikinena namna hii simaanishi kwamba Uislamu haujali madhhar, wala Uislamu watuambie tuketi wachafu wachafu, la, lakini Uislamu watuambia alislamu nadhifun fatanadhafu, an-nadhafatu min al-iman. Lakini kuna kipindi mwanadamu hamiliki uweza wa kutengeza madhahari yake, anakuwa ni fakir kama hawa wengine. Hawa walikuwa hawamiliki kitu chochote, wamfuate Mtume sallallahu alaihi wa sallam, lakini hawajui wanachokula wala wanachovaa, lakini wana ikhlas na wamesimama na Bwana Mtume katika hali za shida na kumlinda. Yatosha kila mtu atupe mato katika tarikhi, sababu wametajwa kwa majina. Al-Imam Suyuti amewataja ni Bilal, ni Ammar ibn Yasir. Yatosha mtu atupe mato katika tarikhi, amwangalie Bilal vile alivyodhahi, vile alivyopata taabu na akavumilia kwa ajili ya imani yake. Angalia Ammar ibn Yasir mpaka kufa kwake, vile alivyokuwa yuko na haki na anavyotoa kila anachomiliki kwa ajili ya haki. Kwa hivyo si kima cha ubinadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangalia madhari ya nde. Kima cha ubinadamu, mwanadamu mwenye uzito katika mantiki ya mbingu ni mwenye sifa hizi: dhikrullah, mudawama ala dhikrillah, kudumu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa maana ya dhikri ambayo si kitambo nilizungumza katika baadhi ya khutba za Juma kwa urefu kiasi fulani, nini dhikri na vipi ataka Muislamu aishi katika dhikrullah na ikhlas. Ikhlas ndio muhimu sana katika amali yoyote anayoifanya mwanadamu. Mara nyingi nimezungumza, kila Muislamu akifanya bidii katika amali yake chache, hata kama ni rakaa mbili, ahakikishe ikhlas. Ikhlas ndio inaoinua amali, si kuthra, sio wingi. Wingi wa amali hauna kima chochote.
Na ndio utakuta kuna watu walifanya mambo matoto katika Uislamu, ila Bilal alikuwa hana peni, Sheikh, hakutoa mchango wala hakuchangia jihadi wala hakutoa mali yake yote katika kwenye jihadi. Alikuwa yeye mwenyewe taaban yake uvetambaa mmoja tu watini, mpaka nguo ya kuifunika yu hana. Lakini machache aliyoyafanya, alivyoweza tu kusubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakati alipowekwa jiwe tu, ile amali ilikuwa na wazni katika mbingu, ikamuinua kiasi kikubwa sana, mpaka akawa Bilal ni katika mawaziri katika Uislamu. Vile vile Ammar. Na ndio utakuta katika ile Suratul Mulk Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanazuoni wa tafsiri wanena ahsanu amala, yani akhlas. Mungu haangalii wingi wa amali, Mwenyezi Mungu yuangalia ikhlas katika ile amali iko kiasi baan manthura, kwa sababu haina nini? Ikhlas. Na ndio utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sabaqa dirhamun mi'ata dirhami au mi'ata dirhami au mi'ata alfi dirhami, kwamba dirhamu moya yaweza kushinda dirhamu 100,000, kwa sababu ile moya ilitolewa kwa ikhlas, zile 100,000 zilitolewa lighairi wajhillah, ingawa madhari yake khariji zilipoa ina ya nini? Ya wajhullah. Na ndio mara nyingine mtu huja akastaajabu kadhia ya mathalan ya Imam Ali kutoa pete, kadhia basita jiddan. Leo Muislamu yoyote aweza kuvua pete kwenye chanda, pete ya fedha, katukua mtu mkakuomba ukampa. Kwa nini utanena ni jambo gani kubwa? Pengine leo matajiri tulionao ulimwenguni hutoa senti nyingi zaidi kuliko kima cha pete aliyoitoa nani? Imam Ali. Pete tu ndogo alimpa maskini, pete ile ikasababisha mbingu kutetemeka na wahi kuteremka na kuirekodi katika Qur'ani. Sheikh, si kitabu cha kawaida hiki. Kama Mwenyezi Mungu mpaka atateremsha neno innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Pete ya fedha, pete ndogo, kwa sababu ya ikhlas iliyobeba amali ile ndio iliipa wazni, ikashinda pesa kubwa kubwa ambazo kwamba zilitolewa na masahaba wengine wakawa watatoa katika sabilillah, lakini hazikuweza kurekodiwa. Ukirudi katika masala ya mikate ya buru iliyotolewa leo, kila mtu aweza kutoa. Utaweza kuona maskini kumnunulia boflo shilingi 15, boflo ndogo shilingi 15. Kama wewe mwenyewe utakao kutoa boflo ile, hujihisi katika nafsi yako kwamba umefanya jambo kubwa, wala ni amru adi. Hata huwezi kuwa na jura ya kusimama kwamba yo jamaa mmesaidia mtu huko, wewe umefanya nini? Kwa jamaa mpata una ndaa mmemnunulia boflo shilingi 15, watu wataona ni amrun gharib. Watu toa mamilioni, watu shilingi 15, yo umekuwa hunadi kwenye mabaraza. Mikate mitatu ya mofa au ya buru, yo kila mkate sio shilingi 10, lakini utakuta iliteremka sura mzima ikawa ikarekodi, wayutahimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nuti. Hapa ndipo penye uzito hapa, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sisi twawalisha nyinyi mikate hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani ikhlasan lillah liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hataki kulipwa, hataki kupoa ahsanta. Sisi hisabu zetu si za dunia, hisabu zetu ni za wapi?
Ni za akhira. Nahnu la na'malu lidunya. Ndio akanena inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Hiyo ndio siku ambayo ni ya hatari, kila mtu atakaiandalie siku kama hiyo. Na mikate hii si tumeitoa kuweka akiba ya siku hiyo, ndio ikasajiliwa katika Qur'an. Kwa hivyo watu hawa ambao kwamba wadharauliwa, maskini, pengine waweza katika hisabu za mantiq, tafanya nini hawa, ni kero tu kuwatia, lakini hawa ndio waliojenga Uislamu. Na ukifuatilia tarikhi ya dawa, sitaki kuyafungua haya mambo sana, hakuna dawa ya mtume yoyote iliyosimama kwa watu wakubwa kwa mantiki ya kijamii. La, kila mtume alikuwa amezungukwa na mafukara. Wape hata Qur'ani imetusajilia, niwasomee baadhi ya aya. Angalia kisa cha Nabii Allahi Nuh katika suratu Hud, wale wapinzani atuambia faqala almalau alladhina kafaru, na neno mala likitumika la kusudia wale ashraful qaum, wale mabwanyenye, wale watu wakubwa wakubwa kwenye umma. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakanena wale mabwanyenye waliokufuru katika kaumi ya Nabii Nuh, ma naraka illa basharan mithlana, sisi hatukuoni kwanza wewe isipokuwa ni binadamu kama sisi. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, na tukipiga hisabu wafuasi wako wote warengewe roho yao, tutakuzungumza kwa lugha yetu za leo, yani watu maskini, watu hawana kima kwenye jamii. Ndio na mara nyingi wakufuate. Si hatuwezi kuingia kwenye grupu hilo, tutaka kuingia kwenye grupu la watu wenye akili, watu wenye uwezo wao, watu wenye senti zao. Hizi ni mantiki za kikafiri ukisoma katika Qur'an. Wa fil muqabil hakuna mtume alonusuriwa na mabwanyenye, bali alinusuriwa na wale wanaoitwa ni aradhil, na mtume akawabadilisha akawafanya ndio nani? Ndio asiati, ndio mabana. Na Qur'ani ikasema hawa ndio wenye qima, mbali na rangi yao, mbali na ufukara wao, lakini wana utajiri wa moyo, wana utajiri wa iman, wana utajiri wa nini? Wa ikhlas. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Ibada yao wanaoifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala mato yako yasibabaishwe na madhhar na zina ya kilimwengu, kwamba mtu amevaa vizuri. Imani haiendi hivyo. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwatii watu wenye sifa hizi nne. Sifa ya kwanza almadhharul khariji. Tumesikiza sifa za watu wanaofaa kuwa wafuasi wa Mtume. Wasiangaliwe madhhar, waangaliwe dhikrullah na nini na ikhlas. Ama watu ambao kwamba wana hamu na zina, yani madhhar yao, au hawafai, sababu kuna ziswa zingi. Au ndio wale watatoka kwenda jihadi wakisikilia ndiani mara nyewe zimeharibika, atakuzengea kitana, ataka kufanya nini? Kutana. Angalia Ashabul Kahf walikuwa wuzara, umenifahamu? Ndio mambo hayako mbali na kule. Ashabul Kahf walikuwa ni wuzara, wakilala kwenye zitanda za sawa sawa, kwa si watu wa kawaida, lakini kwa ikhlas waliokuwa nayo walikwenda kulala kwenye nini? Pango, kwenye ardhi, kwenye majabali, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza kutoka na watu ikawa hamu yao nkandu isichafuke, ni suruali isitoke pasi, ni nini. Hawa hawawezi kuingia katika ahdafu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hawa wana shida ya ghaflatul qalb, Angalia kila sifa ya zaza sifa inayofuatia. Mtu akitaamak kwenye ulimwengu humsahau Mungu. Raha za kilimwengu zikiwa ndio lengo lako katika maisha, utamsahau Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, hawa wameshughulishwa na zinatul hayati dunia. Zinatul hayati dunia, pambo la kilimwengu, huzaza ghafla, humsahau Mungu. Wale huwa hamu yao nini nitakula, nini nitavaa, time ya kuoga iesikilia, huwa hamu yao iko hapa tu. Kwa hivyo huenda akatoka Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao, wakaingia kwenye ghafla. Wakiingia kwenye ghafla huzaza maradhi mengine. Angalia, maradhi yazaza maradhi. Wakiingia kwenye ghafla, yani Mungu akiondoka katika nyoyo zao, dhikrullah ikiondoka katika nyoyo zao, hutawali hawa. Wattabaa hawa, sababu hawa ni mfalme, ataka kuweka bendera. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu uko katika moyo, yani kuna dhikrullah, yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, hakuna nafasi ya hawa. Akisahauliwa Mwenyezi Mungu, hawa huwa hutungika bendera. Kwa hivyo wattabaa hawa, sababu mwanadamu hana budi na Mungu, lazima aabudu Mungu. Akikosa Mungu wa hakika, huingia Mungu mwingine. Ndio ile unazisoma aya kwamba Mwenyezi Mungu anapohadharisha watu wanaoitukua hawa wakaifanya ndio Mungu wao. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Hawa ikisha kutawali hukufungia milango yote ya maarifa. Huwa sasa ito huona namna inavyotaka hawa, sikio husikia namna inalotaka hawa, kila chombo chako cha maarifa chapekeshwa na nini? Na hawa. Ndio hii wa adallahu Allahu ala ilmin, ilmi anayoipata huipata ya makosa. Wa khatama ala sam'ihi, masikio yake hayafanyi tena kazi, moyo haufanyi tena kazi, mato pia huwa tongo ikitawali hawa. Wattabaa hawa. Ukisha kuifuata hawa, angalia stage, ulimwengu wa kupeka kumsahau Mungu. Ukimsahau Mungu, hawa yatawali. Hawa ikitawali, utaanguka kwenye israfu. Kwa nini uanguke kwenye israfu? Kwa sababu katika sifa za hawa, na sitaki kuyafafanua, mtu ayatakao maneno haya kwa urefu nimeyazungumza katika tafsir ya Surati Tin, katika kuieleza hawa inavyofanya kazi. Ina tabia ya kunenepa na kutoshiba. Sura uipao ndio ule mwenye Burda akanena, wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu. Nafsi ya mwanadamu, yani hawa ni kama kijana kitoto, kila ukiendelea kumpa hawati kijana, lao utaendelea kumsondesha, atasonda mpaka toke na ndefu. Tumefahamiana, mpaka umwatishe. Ndio akwambia wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha, atakuwa barobaro na yeye bado yuhibbu arradha, lakini wa in taftimhu yanfatim. Hawa kuna saa nyingine sharti uiambie la, tosha hapa, hutosha, umepata umekula, utosha, zaidi ya hapa hakuna. Ukitoiwekea kipimo haishibi. Na ndio zile hadithi za Mtume sala salam asema, lau kana libni adam wadiyan min adh-dhahabi labtagha thaniya wala yamla'u jawfa ibni adam illa turab. Lau mtu ana uwango wa dhahabu, umea dhahabu tele, atakuwa ataka wa pili, na ukimpa wa pili atataka watatu. Na hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu, hawa ya mwanadamu, isipokuwa ni mtanga, yani haishibi. Mtu ajaribu, kila mtu katika maisha yake. Utaona utapata mtu maskini kwamba mimi alhamdulillah, sasa yao nikipata nyumba yangu nioe, alhamdulillah, tosha tosha, pata mshahara wangu yao shilingi 15,000 20, alhamdulillah. Akipata zile itakuwa sasa Watampa tena nyumba ya pili kwa mustakbali yani. Na huzua sasa zile zipengee, unaenda vijana ntazaa, wacha tuangalie kwa mustakbali yani, na maisha ni haya yani. Atakuwa sasa taka nyumba ya pili, akipata ya pili itakuwa vijana wamekuwa wingi, kwa hiyo lazima apate kama nyumba 3 4. Na ndio yale masuala mara nyingi sisi maskini watu kujiuliza, hawa matajiri hawashibi? Unaweza kupata matajiri lau utampigia hesabu senti alonazo, aweza kuamua asifanye kazi tena, akete atumie na awatie na vijana zake za kutosha atumie, lakini utamuona huenda mbio na ulimwengu kama ambao kwamba hayatanganya peni yani. Sisi kwamba hatuko kwenye stage ile huwa tukilaumu, lakini na yoyote atakayekusikilia pale atakuwa vile vile, sababu ni tabia ya nini ya mwanadamu. Hawa haishibi, na usisikie kwamba ati utaipa hawa mpaka ikwambie nimeshiba sasa sitaki tena, wajidanganya. Ipe kwa kadri, sababu Uislamu hauamini fikra ya kirahbania, usile kula mkate mkavu, la sioe nini, la ipe, lakini si kwamba ati mke mmoja hutosha ukitaka kuishibisha hawa, hata wanne pia hawatoshi. Ukiwa utataka kuishibisha sura utakao kuipa ni uipe kwa kadri, ifike wakati uiambie la. Kwa hivyo wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu wa kana amruhu. Hawa ndio matatizo yao hawa. Kwa hivyo usitarajie kuwapata watu hao, ambao ni watu wapekeshwa na hawa. Iliondoka dhikrullah ikatawali hawa, hivyo wao wako kwenye kushibisha matumbo yao. Hawa hawawezi kukufaa na hawaendi isipokuwa kwa mantiki ya maslaha. Hisabu zao ni hisabu za kidunia, ni nini tutapata. Na ndio utakuta mijadala mingi ya Mtume na Makureshi walikuwa yakijengwa juu ya nini? Ya mada, nini tutakipata. La yumkin kutukua watu sampuli hii hawawezi kuwa ni ngome kwako. Kisha hawa ina tatizo la kutoweza kutoa nafasi ya kupita tena haki. Mtu akishakutawaliwa na hawa yake hakuna tena nafasi ya kuona haki. Na ndio al-Imam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam atuambia, inna akhwafa ma akhafu alaykum khislatan, ninayoyachelea zaidi kwenu nyinyi, kwani na hadhari sana na mambo mawili: ittiba'ul hawa wa tulul amal, kufuata hawa na kuwa na fikra ya tulul amal, kuwa na hope kubwa mpaka kupita kiasi ya kuishi. Bado inshallah kuna miaka mingine 20 taishi. Kisha akaendelea akanena, ama tulul amal, kwa nini mimi naiogopea? Fayunsil akhirah. Ukiwa na tabia kwamba niko mimi sasa miaka 30 inshallah taishi mpaka miaka 60 nitatubia inshallah, bado mapema. Ama tulul amal fayunsil akhirah, ukusahauzisha akhira. Na hakuna hatari kama kuisahau akhira, na hakuna hatari kama kuisahau akhira. Yani kusahau akhira, umesahau pepo na moto. Ukisahau akhira umesahau lengo uliloumbiwa. Ukisahau akhira umesahau safari unayokwenda na mzigo gani watakaofanya nini utukue katika safari yako. Ama tulul amal fayunsil akhira wa amma ittiba'ul hawa fayasuddu anil haqq. Ama kufuata hawa ya kukingiliza, yani ya kujengea kuta usione haki. Hawa ikishakutawali. Na ndio hii aya niliyoisoma, Mwenyezi Mungu atuambia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Ndio maana saddu anil haq. Mwanadamu kupitia hisia zake, kupitia akili yake, kupitia moyo wake, ndipo anapopata maalumat, ndipo anapoweza kupambanua haki ni ipi na batil ni ipi. Lakini ikiwa macho yashakuwa hayaoni tena, ikiwa masikio hayasikii tena, si maana amekuwa duko.
La kuwa yakisikia kwa namna itakao nini hawa. Aidha kuambiwa moya na moya ni tatu, maadamu kuwa moya na moya ni tatu ni maslaha kwa hawa, itakuwa ni haki. Hivi ndivyo huwa inavyokupeka hawa ikikutawali, fayasuddu anil haq, kawa sasa ni shida kuisikilia haki na kuweza kupata kuongoka. Hii ndio hali iliyokuwa kwa Makureshi ambao yaendelea bwana, hatuwezi kuzimaliza aya, Mwenyezi Mungu yaendelea kuzungumza tabaka hizi mbili. Kwa hivyo ni muhimu sana kama Waislamu tusihadawe na madhhar, tusipime watu kinde, tuwapime watu kinyoyo, tusipime watu huyu ana uwezo, huyu ni maskini. Tusikubali kuunda jamii ya tabaka, kwamba kuna tabaka ya juu na tabaka ya chini, bali wale ambao kwamba ni wanyonge mara nyingi ndio wanaoshika hatamu za mambo na wakaweza kuendeleza, kama namna historia inayotueleza wale watu waliomfuata Bwana Mtume na wale watu waliowafuata hata mitume waliotangulia. Juzi tu tulikuwa na kisa hapa katika suratu Yasin inazotueleza wale mitume waliotumilizwa, tuma wawili, faazzazna bithalithin, wakakataliwa, akatoka mtu mbali, wajaa rajulun yas'a, mtu kutoka mbali, hakuna moyo wao, mtu dhaifu, ndio akaja akasimama kumtetea nani? Kuwatetea wale mitume. Hakadha, hivi ndivyo inavyotufundisha Qur'ani namna ya kuwapima watu wako karibu kiasi fulani na Mwenyezi Mungu, wazunguka misikitini kiasi gani, wako karibu na dhikrullah, wana ikhlasi kiasi gani. Hiki ndiko kima cha ubinadamu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tafadhali.
Wafuasi wa Mtume wana sampuli hii ya dhikri ina usahihi.
Suala yanena kwamba katika sifa muhimu za wafuasi wa Bwana Mtume na sisi Waislamu tunatakikana ni sifa ya dhikrullahi na ikhlas, kama tulivyofahamu katika aya hizi. Sasa leo kuna hizi zikundi za kisufi kama Qadiria, Tijania na zinginezo, Shatiria, sijui ziko tele, alhamdulillah. Wana sampuli zao za kufanya dhikri, na huenda mara nyingine mpaka katika zile dhikri zao anapouliza kukawa kuna tahrif, yani yale maina ya Mwenyezi Mungu yakapotolewa, Allah Allah Allah, mpaka ikawa hu hu hu, sijui mpaka nini. Kwanza kitu ambacho tunataka kifahamike sana kabla ya kwenda kwenye masufi, lazima sisi tuende kwenye Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume, tusome kwa mapana nini dhikrullah na yatanganya zitu zingapi na nini malengo yake na falsafa ya dhikrullah. Kisha ndio tuje katika utekelezaji wa Waislamu, tuangalie zile dhikri zinazofanywa ziko karibu kiasi gani, kwa sababu kuna steji mbili za kuyahukumu mambo. Kuna steji ya kwanza twayahukumu mambo ni halali ni haramu, hii ni stage. Kuna steji ya pili yaweza kuwa ni halali, lakini yaenda katika yale matunda na ile falsafa ya Kiislamu, au ni mujarradi ya kupoteza wakati. Bila shaka dhikrullah kiwango chake cha kwanza ni bilisan, kiwango chake cha kwanza na adhafu liman, simandia ile hadithi, adhafu martiba min maratibi dhikrillah ni nini? Ni kushika tasbihi ama kwa zanda ama kwa chochote ukanena subhanallah, Allahu akbar, hasba yani ayu dhikri yani.
Hii ni adna martiba min dhikrillah, ni kiwango kichache, lakini dhikrullah iko juu ya hapo. Na falsafa ya dhikrullah ni kuhisi, lengo lake ni kuhisi Muislamu saa zote bihudhurillah, kwamba Mwenyezi Mungu uko na yuaniona na saa zote yuko na mimi. Hii ndio falsafa kubwa ya dhikrullah. So maana ya dhikri ni hudhurul madhkuri lada dhakir, ili astoki. Hudhurullah, Mwenyezi Mungu anapokuwa hadhir, yani huko katika dhikrullah, ni maana ya kutunga mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila haiwezekani wewe waliyadhu billahi mtu uko kwenye maasi kisha na huko zile tasbih unena astaghfirullah astaghfirullah, laysa dhikra Allah, hii ni istihza umenifanya. Hii ni ndio falsafa kwa ufupi ya dhikrullah. Ama masala ya zile dhikri hatuwezi kuja kunena ni halali au ni haramu, unifahamu? Ni zitu ziko katika dhikrullah. Tahrif ikipatikana katika asmaullah itakuwa pengine kuna makosa kwa kadri ya ile tahrif, hatuwezi kukihukumu kile kikao chote kwa tahrif. Lakini falsafa ya zile haraka, mbali na kuangalia wanayoyafanya ni halali au si halali, msukumo wa zile sijui Kadiria nini, ni msukumo wa kisufi. Yani kuna ideolojia, kuna akida ya kisufi ndiyo imezozaza harakati zile. Akida ile ya kisufi iko na makosa katika baadhi ya mambo ambayo hayaumani na Uislamu. Umenielewa? Na mimi mara nyingi nimezungumza zitu hizi na pengine waweza kufahamika makosa. Dhikrullah haimaanishi kumwepusha mwanadamu na maisha ya kidunia. Dhikrullah yamaanisha aliyoko katika maisha ya kidunia amkumbuke Mungu. Bila shaka aliyoko msikitini huko katika dhikrullah. Aliyoko msikitini hawezi kunwa tembo. Baid jiddan mtu awe katika msikiti tuketizie kutasawar madhambi, isipokuwa katika mambo machache, ghiba, pengine zungumza ule amambe ule na nini. Challenge inayomkabili mwanadamu ni wakati anapoishi katika matangamano, anapotangamana na wanawake, anapotangamana na muamala wa kibiashara, pale ndipo Ibilisi anapoteza nini zake na hawa inapoteza, pale ndipo inapotakikana dhikrullahi ifanye kazi. Kwa ibara nyingine, siku zote uhodari wa mtu ni pale anapoingia kwenye challenge. Umeelewa? Kama leo timu kubwa inaoteza mpira, huwezi kuipa sifa ikiwa iko mazoezini. Utaipa sifa wakati iko uwandani yateza na timu kama yoyo, ifunge, ioneshe hodari wake. Na mwanadamu anapodhihirisha takwa na yeye yuko katika shahawati, ndipo mahala panapostahiki nini? Hongera. Sasa usufi katika mahala unapokosa ni kumkimbiza mwanadamu na mahala pa ibtila. Na Mwenyezi Mungu ametuambia falsafa ya kuumba ulimwengu nini? Liyabluwakum. Wampeka kwenye maisha ya kushur, kuketi tu misikitini. Umeelewa? Haimteremshi binadamu yule, waweza kumuyea kwa miaka 20 katika hali ile, akiteremka siku moja kwenye maisha atafeli, kwa sababu hajaona zile anasa, na mara mwanamke mzuri imempita kwa huku, mara nini, pengine yeye ameleleka katika mazingira. Na ndio utaona mara nyingi watu wanaoleleka kwenye mazingira ya kidini kwa maana ya kulazimishwa na kuwekewa mipaka, asitoke, aweza kuketi miaka 20 30, akitoka kwenye maisha atanharifu, sababu hajaingia kwenye maisha ya raha. Pale ndipo inapodhihiri nini? Quwwatul irada. Hawa haijapata kufanya kazi.
Kwa hivyo sufi yuwataka kumwepusha mwanadamu na uwanda wa maondo, kisha impe kikombe. Na Uislamu wataka mwanadamu aweko katika uwanda apate mapambano ya shahawati, ndio apoe nini? Apoe kikombe. Kwa hivyo masala ya kuketi kwenye dhikri, kuzinywa taa, umenifahamu, kiasi ambacho kwamba mara nyingine huenda mpaka zikabadilika zikawa ni nini? Ni dhihaka, mpaka zimetoka dhikri kwenye wajhillah, zimekuwa sasa ni mahala pa marohani na kupanda vazuka, kila mwenye jini ndio kwenye nini? Kwenye dhikri na kupanda. Yani utakuta kwamba mambo sasa yamehupekwa kwenye mambo ya kiganga ganga, umenielewa? Sasa wewe ukijiuliza suala, marohani wana alaka gani na dhikrullah? Kwa hivyo kama alikuwa ilikitaka watu kwenye kuswali wapande marohani, sasa sio ndo akrabu mahali mtu mwanadamu uko na Mwenyezi Mungu fi sujudi, sio? Ukitaka pale basi ikiwa kuna marohani wapande, lakini utakuta ni mahala pa kuikandika makonde na kupanda marohani na kila mwenye jini ndio uko hapo. Yani utaziona ni zitu hazieleweki, yani ni shibhul khurafati yani kuliko kuwa, kwa sababu zimetoka kwenye philosophy ya dhikrullah, siko kwenye kuambia haramu mimi na nini na halal. Nifahamu vizuri sana, sitaki kuambia yale mambo yanayofanywa ni nini ni haramu, kwa sababu lazima nimiliki dalili ya kutosha kuharamisha zile vitu. Hatusitumie mantiki ya kutupa haramu haraka haraka, hiki ni haramu, hiki ni halali. Inaweza kuwa ni halali, lakini mal natija yani, mal faida. Naam.
Basi katika wale Ashabul Kahf waliojibwa, akisikia pale jibwa maana kwa
Jibwa kama.